Senior pastor wetu Reverend Peter Meto, msemaji wa leo ambaye ametulisha neno la Mungu, Mwalimu Gashohi kutoka Nakuru, ambako pia nilifanya kazi sana karibu miaka 5 nikikuwa RC. Viongozi ambao wako hapa, Church Council, wamama, wazee, Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa mimi leo nimefurahi sana kuwa katika hili kanisa AGC. Na namshukuru Mama City maana amekuwa ananiambia kuja kuja kwa kanisa. Jana jioni akaniambia na nikasema takuja. Hata sikuwa nimeconfirm, lakini vile aliniambia nisema ndani ya roho yangu kwamba wakati wa kufika hapa umefika. Kwanza ningependa kuwashukuru sana kwa sababu safari yangu ya siasa mimi haikuwa imepangwa. Mimi nilikuwa tu nimepanga kwamba nitakuwa civil servant, nihudumie wananchi wa Kenya, nistaafu, niende nyumbani. Lakini kuna kitu iliniingia kwa roho, nikasema nitaingia kwa siasa. Na mimi najua hili kanisa mliniombea sana. Hata labda kama sikukuja hapa, najua mliniombea sana. Kuna wale ambao wanakuja kwa hili kanisa ambao pia waliniombea sana na pia walinisupport mpaka tukapata nafasi ya kuongoza kaunti yetu ya Trans Nzoia. Kwa hivyo nawashukuru sana na muendelee kutuombea. Katika hii dunia hauwezi faulu sana kama utembee karibu na Mungu. Na mimi pia naamini kwamba yale maombi ambayo unaombea na watu wengine hata ambao hawakujui, hayo maombi ndio Mwenyezi Mungu anasikia. Unaweza kuwa unapitia mahali unafaulu, unafikiri eti kwa sababu wewe mwenyewe unapiga magoti ukiomba, lakini kumbe kuna mwingine ambaye amekuombea Mwenyezi Mungu akasikia. Safari yetu bado iko mbali, iko ndefu, maana ni safari, ni mwendo. Yale mambo yote ambayo tumepanga kuyafanya hatujamaliza. Kwa hivyo Reverend, bado mimi naomba muendelee kutuombea, na kila saa, kila wakati ambapo tunapata nafasi ya kwenda kanisa, tutakuja kanisani. Makanisa ni mengi, labda msifikiri kwamba ikifika Jumapili hatuendi kanisani. Mimi mara nyingi, mimi ni Mkatoliki, na mara nyingi unasikia bishop na mafadha kule wanalalamika kwamba sijaonekana kanisani. Lakini nawaambia nimeonekana kwa makanisa mengine ambayo pia wananihitaji. And so far tumekubaliana kwamba hawatasema kwamba mbona ukuje hapa kila saa, maana wanajua kwamba governor pia anatakana kujumuika na Wakristo wengine. Watu wetu, haya mambo ambayo mnaona tunayapitia ni mambo ambayo inapangwa tu na binadamu. Vile msemaji amesema mambo ya relationships, ile ya Mungu, ile ya baba na mama, ile ya jamii, ndugu zako, ile ya community. It's not always perfect. It's always work in progress. Hata wengine tu kuwa na uhusiano na wazazi wao inakuwa ni challenge kubwa sana. Ndiposa huwa anasema kwamba mzazi mmoja anaweza kuraise watoto 10, lakini wakati mwingine watoto 10 hawezi kumraise mzazi mmoja, hawezi kumsupport because always work in progress. Na haya mahusiano pia huwa inafika mali inavunjika, inaharibika, lakini tuko na jukumu pia kuyarekebisha, because kuyarekebisha then haitakuwa vizuri. Miezi miwili iliyopita tulikuwa na kamati ya Council of Governors kule Mombasa. Sitaki kusema ni ipi. Hatukuwa magavana wengi, tulikuwa na magavana karibu 10 hivi. Na kati ya magavana 10 karibu 4 walikuwa wanatoka Rift Valley, bonde la Ufa. So mimi nilienda kuchelewa kwa sababu ndege pia ilichelewa. So nikaenda, walikuwa wameendelea, nikafika in the afternoon, walikuwa karibu wanamaliza, so nikapewa nafasi nikafanya my contribution. Alafu wengine walikuwa wanakimbia wanarudi Naivasha, kulikuwa na another workshop. So wale ambao tulibaki pale tukaenda kunywa chai pale. So kuna governors wawili wakaniambia kwamba governor, umeona magavana wanakuwa harassed. Wengine wanataka kufanyiwa impeachment. Kuna yule wa Bomet alikuwa ameshikwa kusema kwamba ako na ufisadi. Kuna ule wa Waturkana pia alikuwa amekimbizwa. Gavana mmoja ambaye sitaki kutaja jina lake maana pia alikuwa ameogopa sana, akaniambia, "Governor, these people are going to arrest you." Wengine walikuwa wananiambia tukutaka bwana na wanatembea, bwana, hii siasa unapiga, are you sure uko na hakika hawa jamaa watakuacha? Walikuwa wanaongea ni kama wana guess. But that colleague told me in no uncertain terms kwamba these guys are going to arrest you. Hii maneno umeona yote wanafanya fanya kule kando tu, hawataki waonekane kwamba wamekulenga, but they are going to arrest you. So mimi nikamwambia, wanaenda kunishika kwa sababu gani? Why are they going to arrest me? Akaniambia wanasema kwamba you lecture the president. Huwa unapiga president msomo. So I wondered, mimi nimelecture president wapi? Then after that tukaanza kusikia wanasiasa wanasema, oh, Natembeya anaenda kushikwa. The last one mwingine akasema hata kuna court order Natembeya anaenda kushikwa. Mimi nilikuwa na dismiss hii mambo nikifikiri kwamba ni story, ni story tu. And indeed hawa jamaa wakaja wakavamia boma zangu zote, wakapiga search against the law of course, wakafanya uharibifu mwingi sana. Wale ambao walikuwa nyumbani hapa, mimi nawashukuru sana, walikuja tu kuwa na mama, maana hata yeye hakuwa anajua nini kinaendelea, she was just crying. Kina mama Siti wakaja pale wakampatia support. Mimi mahali walinipata kule Nairobi kule Kileleshwa ni apartment tu, mimi wanakaa hapo, nikaa Nairobi sitaki kukaa kwa hotel, nakaa pale kwa apartment. Walinipata nikiwa peke yangu hapo, wanakuja watu karibu 15 na mabunduki. Wanasema wanataka kuja kufanya search. So wanafanya search kwa nyumba, wako na search warrant, I understand the law. Baada ya kusearch hakuna kitu wamepata hapo, wanatuambia kwamba tunaenda kule kwa EACC. Naambia tunaenda kufanya nini kule, na hii sio, it's not an arrest warrant. But if kuna kitu mmepata hapa na mmeamua kwamba inakuwa ni arrest, kunishika, basi just follow the procedure tu, niambie yes you are under arrest and I'll just hand over mwenyewe, hata kuambia niweke pingu kama mnataka kuni arrest because I understand the law. They were just rough, wakanisukuma sukuma hivi wakanitupa kwa gari. Sasa wananipeleka kule, naanza kuulizwa vitu hata ambazo mimi sielewi because of speaking. Kuongea tu. Na katiba yetu ya Kenya nakubali Mkenya wote kuongea. We talk because we are allowed to talk. Na hii dunia hakuna mtu ambaye ako na monopoly ya knowledge. Hata kurun government ni harambee. Hata reverend hapa ako na church council ambao wanamuadvise. You can't have monopoly over knowledge. So wakati tunaongea haya mambo, kumbe kuna watu ambao wanakasirika. Na me I've just been raising pertinent national issues. Maana kama tuongei mambo inaharibika. So Reverend, kule kwa EACC, mkubwa wa EACC ni Reverend, mtu ambaye amesomea theology mpaka PhD level. But does he really understand what happens there? Where watu wanakuwa regarded as guilty. They are presumed to be guilty until you prove yourself otherwise. But the law says you are presumed to be innocent until you are proved guilty. But these guys wakikuwa na hivyo, they have already judged you, you are guilty, you are a suspect, wanakubeba hivyo, wanakutangaza all over. And Reverend Oginde amekaa pale kama the chairman of that commission. Mtu wa Mwenyezi Mungu anaelewa how people are supposed to be regarded. I believe that Reverend aliwacha Biblia pale kwa mlango, akaenda kuwa chairman wa commission, anaangalia tu mshahara wake. Maybe baada ya his term ya miaka sijui 6 atachukua Biblia akitoka pale nje akituambia ni Mkristo. Ukristo wetu lazima ukuwe ni Ukristo wa kweli. So what I went through there was not good. Na sidhani kama inatakana Mkenya wote apitie kwa when you fabricate things and then judge people. Hii yangu hii kuna uwezekano nitafungwa kwa sababu hakuna kitu nimefanya, lakini wamenipangia, wamesema alifanya hivi, alifanya hivi. So there's possibility ya kufungwa, it is there. And I'll say the truth even the behind the bars, kama nimefungwa bado nitaendelea kusema ukweli.
Because watu kama kina Mandela walikaa korokoroni miaka 27 and their message was still ringing in people's ears. We cannot be cowed. Now, the experience I went through, kabla nimalize,